Yako, ongeza bidii yako katika kuomba. Ongeza bidii yako katika kuomba. Baba ya baba baba baba. Baba ya baba baba. Kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu. Imeandikwa, usimwache mwanamke mchawi aishi. Mwanamke wote mchawi, mwanamume wote mchawi, kwenye familia yangu, kwenye ukoo wetu, upande wa baba yangu, upande wa mama yangu, anayefanya kazi kwa siri kuzuia baraka, kuzuia watoto wangu wasifanikiwe. Ee Bwana Yesu, namtumia radi popote alipo, apigwe.
Bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Soma Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 10 mpaka 11. Tunaenda kuomba kuhusu uchawi wa mafundo. Uchawi wa mafundo ni uchawi wanaotumia watu ile fimbo, wanafunga kitu chochote kile. Anaweza akasema amefunga kazi yake, anafunga kitu chochote, anafunga hata kitambaa. Sema Monica Emmanuel, na kufunga kuanzia sasa kazi yako. Akafunga tu kitambaa, lakini kile amefunga kazi. Soma Kumbukumbu la Torati 18:10 hadi 11.
18. Biblia inasema asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao,
Wala mtu anatazama bao,
wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo.
bao unaitwa ramli. Wala mtu alogae kwa kupiga mafundo. Hapa ndio tunataka. Tumesoma kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa 11 mpaka 12. Anasema hivi: kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya jeshi la pepo, juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya jeshi la pepo wabaya katika nini? Ulimwengu wa roho. Kwa hiyo maombi yetu hapa tunaomba, tunashindana na hao wachawi katika ulimwengu wa roho. Hebu turudie hapo Kutoka 18:11. Piga uchawi wa mafundo, kufunga familia zetu, kufunga mikono yetu, kufunga hatua zetu, kufunga kazi zetu, kufunga biashara zetu.
Kufunga familia zetu, kufunga mikono yetu, kufunga hatua zetu, kufunga kazi zetu, kufunga biashara.
Leo apigwe kwa jina la Yesu.
Leo apigwe kwa jina la Yesu.
Mchawi yoyote ninayemjua na nisiyemjua kwenye familia yangu, kwenye ukoo wetu, upande wa baba yangu, upande wa mama yangu,
Mchawi yoyote ninayemjua na nisiyemjua, kwenye familia yangu, kwenye ukoo wetu, upande wa baba yangu, upande wa mama.
Huyu mwanaume mchawi anatesa familia yangu, anatesa ndoa yangu, anatesa watoto wangu, anatesa biashara yangu, apigwe leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, anza kuomba, anza kuomba, piga makofi, omba, piga makofi, omba. Huyo mwanamke mchawi apigwe. Piga makofi, omba wewe, piga makofi, piga makofi, omba. Huyo mwanamke mchawi apigwe, huyo mwanaume mchawi apigwe, huyo mwanamke mchawi apigwe. Piga makofi, ongeza. Sema Bwana Yesu. Mchawi yoyote yule anatumia uchawi wa mafundo, akafunga nyota yangu, akafunga biashara yangu, akafunga ukoo wangu, akafunga fedha zangu, leo Achia kwa jina la Yesu. Achia ndoa yangu. Achia mali yangu. Achia biashara yangu. Achia kazi zangu. Achia wateja wangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Anza kuomba, piga makofi kwa huo uchawi mwanamke huo. Huo uchawi mwanamke huo. Huo uchawi huo.
Kwa maana Baba tuko pamoja na wewe, mfalme wa wafalme. Kila mmoja ambaye tuko naye hapa Baba, nakuomba sikia maombi yake, sikia maombi yake. Yule anaendelea akiharibu na kuteketeza nguvu za giza. Nakuomba Baba, sikia maombi yetu, sikia maombi yetu sisi wote tumekusanyika hapa kwa jina lako Baba, na imani kwako kuwa unatusikia.
Kanyaga. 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 Kanyaga hapo hapo. Kanyaga hapo hapo. Hizo nguvu za maadui wote wanaeloga familia yangu, wanaeloga nyumba yangu.